Tunapata hapo nje kwa mfereji.
The government, through the State Department of Labor, has assured youth who are applying for overseas jobs that the applications are free of charge, except for passport processing fees and medical certificates. According to Labour PS Shadrack Mwadime, the standards of training, certification and watchkeeping for seafarers certification course currently cost 35,000 shillings, which is needed for them to qualify for jobs. PS Mwadime called upon any youth who has been asked to pay any amount of money to any agent to report the matter to the police.
Mediterranean Sea Company zungumza kinagaubaga kwamba hakuna hata mtu mmoja, kijana mmoja ataitishwa pesa zozote. It is free recruitment. Lakini kuna ile pasipoti ambayo ni lazima kijana awe nayo kwenda ng'ambo. Sasa hiyo ni gharama ambayo pengine aidha yeye ama mzazi itabidi agharamie. Ama kuna ile medical certificate ambayo itahitajika, ama kuna ile course ambayo inaitwa STCW ambayo kuna training institutes kadhaa kadhaa ambazo zinapeana training hiyo. Sasa kile ambacho tumefanya na STCW nafahamu vyema sana kwa sababu nilikuwa katika sekta hiyo hapo mbeleni. Ile pesa ambayo ilikuwa inaitishwa wanafunzi hapo mbeleni ilikuwa 75,000, ilirudishwa chini ikawa ni 35,000. Vile ninavyoambiwa hata kwa wakati huu inarudishwa chini zaidi, ikiwezekana iwe hata 15,000, yani kupunguza ile gharama kwa yule kijana, kwa sababu ni kijana ambaye hajapata kazi bado.